Siku ya leo mtazamaji wa Swift Media imekuwa ni siku ambayo ni ya huzuni sana kwa mkewe Bahati Diana Marua. Hii ni baada ya picha ambazo amekuwa akizishare tangu asubuhi hii ya leo, picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha yeye na watu wengine ambao kwenye mazishi ya dada anaitwa kwa jina la Omach. Omach nadhani ni familia yake. Kwa hiyo nitakupeleka pamoja mpaka kwenye Instagram ya Diana Marua ili nikuonyeshe amekuwa akizipost siku ya leo ili kuelewa kile ambacho nachokizungumza mtazamaji. Sasa Diana Marua alianza kwa kushare hii picha ambayo inamuonyesha babake, na katika hii picha unaona kuna babake pale, kuna huyu jamaa ambaye yuko pale, na kuna huyu pia sasa ambaye walikuwa wakimzika leo anaitwa Valrine Nyambura Omach. Alafu kuna hizi picha. Sasa katika hii post akaandika caption hii ambayo inasema, "Thank you God for journey mercies. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Valine, you fought a good fight. Rest well. Say hi to Mom, Shosh and Babu in heaven, and talk to God about us. Dance and dine with the angels. You will forever be in our hearts." Baada ya Diana Marua kushare hiyo post, tena alikuja kwa kushare post nyingine hapa ambayo inamuonyesha huyu mtoto ambaye aliambatanisha pia na caption nyingine. Unaona wamepiga picha pale wakismile na vitu kama hivyo. Na katika hii picha alikuja pale na kuandika, "Valine is my look-alike and now meet her sister Kimberly, my other look-alike. She saw me okay. When I was okay, kidogo tu mtazamaji. Anasema okay, tuko hapa. Anasema she saw me when I was her age. You are highly favored, Kim. It's a blessed day. Sasa baada ya Diana kushare hiyo post, alikuja tena akashare hii post nyingine wakiwa wamepiga na cousins wake pale, na hizo ndizo picha ambazo alizishare. Na katika hizi picha akaja kuandika hii caption ambayo inasema, "I haven't seen my cousins," akaweza kuwa tag pale, "and Greg for almost 10 years. I saw Greg last when he was 7 years old, just before they moved to Kampala. He is now taller and too handsome for life. It's a bittersweet day for all of us. We lay their sister, my cousin Val, to rest, and we also reunite after all these years." Kwa hiyo ni kwamba yule ni cousin yake. Endelea kwa kusema, "Life is precious, make time for the ones you love. Travel when you can visit, go visit them. Call them every other often. In life we learn every day. Don't let time pass by. Regardless, we soldier on." Baada ya kushare hiyo tena akaja kwa kushare hii post nyingine ambayo inamuonyesha huyu nadhani ni anko yake na hizi picha na cousins wake pale. Na katika hizi nazo akaja kwa kuandika, "In all things give thanks, we are at peace." Okay, sasa hizo ni baadhi ya posts ambazo Diana Marua alizishare siku ya leo ambazo zinamuonyesha yeye na cousins wake walikuwa kwenye mazishi ya cousin yake sasa ambaye anaitwa Val kulingana na yeye alichokiandika. Hizi ni taarifa ambazo zimewakuta wengi, hawakutarajia kwamba kuna mambo kama haya ambayo yatakuja kutokea, na kwa sababu Diana hakuwa ametangaza chochote. Nataka tuone comments za Wakenya wanasemaje. Shaggy anasema, "But mwafanana na Diana." Okay, yeah, wanafanana sana. Mwingine anasema, "My deepest condolences to you and your family." Kumbuka ni miezi kama miwili hivi tangu walipo mpumzisha nyanya yao ambaye pia alifariki baada ya kuwa hospitalini kwa muda. Basi inakuwa inaumiza sana wakati ambapo tunaona kwamba wote hawa wanawapoteza wapendwa wao na mambo kama hayo kweli yanakuwa sio mambo mazuri, ni mambo ambayo yanaumiza sana mtazamaji wa Swift Media. Sasa nataka nikusomee comments hii ambazo wengi walikuwa wakicomment kuhusiana na hii story. Kuna huyu ambaye anaitwa Alfred ambaye anasema, My deepest condolences to you and your family. Shan anasema may her soul rest in eternal peace. Anasema she really did resemble you. My sincere condolences D. Mwingine anasema stunning mama. Mwingine anasema amazing woman. Mwingine anasema may her soul rest in peace. Anaitwa Junior Kenya. Mwingine anasema may her soul rest in peace. Mwingine anasema that's our girl D. Mwingine anasema condolences to the family. Mwingine anasema may she rest in peace. Mwingine anasema copy paste ya dad, my condolences. Okay, mwingine hapa anasema may her soul rest in peace. Mwingine hapa anasema poleni sana, may her soul rest in peace. Take heart mama, it shall be well, may her soul rest in eternal peace. Na mwingine anasema Diana Marua, she looks like you kabisa. Wanafanana sana kama vile ambavyo Diana Marua alikuwa amesema katika post ambayo ameipost hapo eti kwamba ni lookalike wake. Ni kweli kabisa, kwa sababu wanafanana sana kutokana na hizo picha ambazo zinaonyeshana pale wakiwa kwenye mazishi. Sasa katika post ambayo Diana alishare ya tena ya cousins, okay, watu wengi pia walikuja pale kucomment kuhusiana na hiyo story ya cousins, na kuna huyu ambaye anaitwa Happy Birthday Churchill. Okay, anasema be proud of them. Then mwingine anasema di nipe huyo jamaa wenyu. Okay, mwingine analeta mapenzi. Mwingine anasema mnacheka msibani guy. Okay, mwingine anasema hapa yes dress is dope. Mwingine anasema oh why? Why? Okay, poleni sana for the loss. Mwingine anasema it is well D. Mwingine anasema leo Auntie Mado amevaa supu wake, my role model. Ni kama watu wengi hawajafahamu kwamba Diana Marua yuko kule kwa sababu ya mazishi ya cousin yake. Na ndio maana utapata wengi sana hapa wanazungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na hii story. Kuna wale ambao wanaona mavazi, kuna wale ambao wanaona yule jamaa basi wanamtaka kama vile ambavyo umeona. Na basi kuna wale ambao wanaona smile. Kila mtu anakuwa anaona vitu vyake. Kwa hiyo wengi hawajafahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini ni wazi kwamba ni mazishi ambayo walikuwa kule kwa kumpumzisha mmoja wao ambaye amepata kufariki siku ya leo. Maoni yako ni yapi? Unasemaje kutokana na hayo, mtazamaji wa Swift Media? Sababu I say ni inaumiza sana wakati ambapo unapata unampoteza mtu wa familia ama watu wa familia mwaka mmoja wakifuatana, hata miezi miwili haijaisha tangu alipompumzisha nyanyake. Kwa hiyo I say do jamani, inaumiza sana. Sijafahamu ni kipi ambacho kilisababisha kifo cha Val ambaye ni cousin yake. Iwapo basi Diana Marua atafunguka, nitahakikisha kwamba na kujuza yote hapa Swift Media. Kwa hiyo na ningependa tu uendelee kuwa nasi hapa na uniambie maoni yako ni yapi hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, ni follow pale Instagram, Facebook, Twitter @MajokaMJK, and of course nitakuwa na kuupdate kwa yote hapa Swift Media KE. Tupatane katika taarifa zingine hapo baadaye.